Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua ni wengi tumefahamu hususan kwa kile kinachoendelea katika muziki wetu kwa sasa. Aisee, kumbe kweli uchawi upo. Ni muda mwingi watu tumekuwa tukizungumza na serikali haiamini katika swala hili, hasa serikali ya Kitanzania huwa haiamini katika mambo ya kichawi, lakini trust me, uchawi upo. Katika mambo ya uchawi yamezungumzwa mambo mengi sana, na miongoni mwa wasanii ambao wamezungumziwa kwenye kufanyiwa mambo hayo na wapinzani wake ni Alikiba. Sasa uchawi huo ambao huo unafanyika kwa wasanii wengi zaidi akiwemo Alikiba imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wao, hususan katika kukuza taaluma zao. Harmonize alizungumza mambo mengi sana kipindi anatoa siri zake, na upande wa pili walikuwa kimya kabisa pasipo kujibu lolote. Sasa leo imekuja kuthibitika ama kudhihirishwa kwamba kweli uchawi upo. Sasa imekuwaje Alikiba anahusishwa na mambo haya na kwa nini wameshindwa kumkuta? Kwanza kabisa Alikiba ni mtu ambaye tunafahamu ni mtu wa ibada sana na ni mtu ambaye huwa anamtegemea Mungu wake. Ni Muislamu safi ambaye anafanya ibada zake muda mwingi sana huku akimtanguliza Mungu wake. Lakini ni miongoni mwa wasanii ambao wamekataa kabisa kutembea na bodyguards kwa kila anachokisema kwamba hana ubaya na mtu. Atakayemvamia labda yeye ndo awe na ubaya naye. Haoni sababu yoyote ya kutembea na bodyguards wengi wakati hana ubaya wowote na mtu. Sasa katika kuthibitisha hilo, naomba leo tusiwe na maneno sana. Ibra TZ ambaye huyu pia ni mdogo wake na Harmonize ameweka picha katika ukurasa wake wa Instagram ambayo inaonyesha nazi zilizovunjwa na tunguli ndani ya nazi. Ni nazi kama tatu hivi zimevunjwa hapa, lakini na tunguli ikiwa ndani ya nazi, kitu ambacho kinaonyesha kabisa ni uchawi. Yes. Sasa yeye katika ukurasa wake huo huo akaambatanisha na hii caption inayosema hivi: sasa kwa taarifa yako wewe uliyefanya huu ujinga hapa, kesho njoo urudie tena, maana hizi nazi ni tamu kweli kweli na uchawi wako wa buku huu. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba ina maana huyu alienda kuvunja nazi mlangoni kwa Ibra, na imevunjwa nazi ambayo ndani yake kuna tunguli kabisa, kuna irizi iliyofungwa hapo. Sasa hii ni dhahiri kwamba kweli bado wasanii wanaendelea kurogana, na tunajua dhahiri kwamba tarehe 27 Ibra anatarajia kwenda kufanya tour yake ama tukio lake kubwa kabisa huko ambao itafanyika huko Nangwanda sijaona Mtwara. Sasa Alikiba naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno ambayo of course yameonyesha kutia moyo, japo inaonyesha yupo katika ni mistari ambayo yupo katika wimbo wake fulani. Ameandika hivi, ni kama picha yake alafu ina quotation, ni kama quote ambayo ameiweka. Amesema maumivu ni sehemu ya kujifunza, tunapokuwa na furaha tujue ni jinsi gani tunaweza kuitunza. So hapa ni dhahiri kwamba naye anajaribu kudhihirisha kwamba kipindi ambacho mtu unaumizwa zaidi ni sehemu ya kujifunza kutorudia makosa ambayo uliyafanya awali. Ya muda ambao mtu unaumia zaidi ni kujiuliza ni sehemu gani uliumizwa na namna gani unaweza kujifunza zaidi. Kumekuwa na comments nyingi sana, japo yeye kwenye caption aliweka tu hashtag King Kiba, japo kumekuwa na comments nyingi, wengine akisema ni kweli King, unachokizungumza ni sahihi kabisa. Wakati mwingine tunapata maumivu ili tupate kujifunza zaidi, lakini wengine wakienda mbali zaidi wakimpongeza. Sasa kuna huyu ambaye kidogo yeye ameenda kumwattack kwamba sawa, wewe ni mfalme, lakini vipi, mbona kwenye tuzo za Afrima hatukuoni? Sasa huyu anadhihirisha, anazungumzia tuzo ambazo zilikuwa zinagawiwa jana za Afrima ambako Watanzania wetu wengi tu walishiriki, lakini miongoni mwa watu ambao wametuibua kimasomaso ni DJ Senorita kutoka Clouds Media ambaye yeye amechukua tuzo ya kuwa DJ bora. Na zoezi hilo la ugawaji wa tuzo za muziki Afrima ambao kirefu chake ni All African Music Awards kwa mwaka 2021 limehitimishwa usiku wa kuamkia leo nchini Nigeria katika hoteli ya Eko, ambako mastaa kadhaa wameweza kujishindia tuzo hiyo kubwa ya muziki kama vile Wizkid, Eddy Kenzo, Fally Ipupa, Mr Flavour na wengineo.
Sasa Tanzania tumetoka kimasomaso kwenye hafla ya tuzo hizo kupitia kwa DJ Senorita ambaye ameshinda katika kipengele cha Best African DJ 2021. Wewe fikiria, huyu ni DJ ambaye amewapiku ma DJ wote nguli. Najua South Africa imekuwa na ma DJs wengi sana. Ma DJ wote nguli wa Afrika, na kuelekea kubeba tuzo hiyo ya kuwa DJ bora kabisa wa mwaka kwa Afrika nzima. DJ Senorita yeye ambaye jina lake halisi ni Mwanaisha Said, mbali ya kufanya kazi katika shughuli mbalimbali ikiwemo kwenye kumbi za burudani, pia ni mwajiliwa wa kituo cha radio ya Clouds kama nilivyokujulisha awali. Tuzo za Afrima ambazo zilianza kutolewa tangu mwaka 2015, wawakilishi wengine kutoka Tanzania waliokuwa wakiwania mwaka huu ni pamoja na Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny, Darasa, Nandy, Director Ken, Rosa Ree, Producer Liza, Alikiba na Harmonize. Sasa huyu kitendo cha kumuuliza Alikiba vipi, mbona hatujakuona kwenye tuzo za Afrima, ni kama anatoa shutuma ama anatoa kejeli kwa Alikiba moja kwa moja kwamba mbona hajashinda tuzo za Afrima. Lakini swali la kujiuliza ni je, ni wangapi ambao wamekuwa nominees katika tuzo hizo? Je, Alikiba ni mmoja wapo? Kama ni mmoja wapo, ni jambo la kushukuru hata Mungu kwa kitu hicho, kwa sababu ukweli ni kwamba tayari tumeshakuwa na wawakilishi. Sasa swala la uchawi bwana, mbali na kuthibitishwa na wasanii tofauti tofauti, kwa hiki alichokiandika Ibra I say kinadhihirisha kabisa kwamba uchawi ulikuwepo, lakini bado kwenye zile kashfa za ununuaji wa tuzo na mambo kaa hayo hapo. Alikiba ni kijana ambaye ama ni msanii ambaye amejitahidi ku maintain status yake kwa kunyamaza pindi mambo yanapojitokeza. Yeye huwa unaweza kumsema mambo mengi sana, lakini anaweza kukuibukia na jambo moja tu. Kwa mfano, swala la viganja. Watu walimsema sana Alikiba kipindi fulani ambako msanii mwenza alipotaka kumsalimu akampa nyuma ya kiganja. Wengi hawakuelewa, wengine walisema ni dharau, wengine walisema ni mambo ambayo ni ya kijinga, wanaamini mambo ya ajabu. Lakini juzi hapa Harmonize amekuja kufunua siri ya msanii huyo. Watu wamekuwa wakiongea maneno mengi sana tena, kumbe swala hili lilikuwepo, ndo maana Ali alifanya hivi, ndo maana hivi ilifanya hivi. Lakini jambo la msingi la kujiuliza, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, je, ni vema sana kwa vijana wadogo, vijana wenye nguvu, vijana wanaochipukia kuamini sana katika mambo hayo ya kichawi, ya kishirikina, ili hali wana nguvu ya kufanya kazi? Mimi na wewe hatufahamu, lakini unaweza ukanithibitishia hapo chini kwamba je, ni sahihi kuamini katika imani hizi za kijinga? Na kama tunaamini katika uchawi, je, tutafika wapi? Kikubwa ni kufanya kazi na kujituma zaidi. Sisemi mtu usiamini imani zako, kama zinakusaidia sawa, lakini je, wewe ndugu mpenzi mtazamaji, unahisi ni sahihi kuamini katika imani za kichawi? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe pamoja na ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.